Hiyo yote unasema sikubaliani na hiyo. Lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi
Hey.
Nani huyu?
wazazi na
Hey.
Nani huyu aliye?
familia yetu.
Leta hii simu. Hebu leta hii simu.
Mzee wacha hizo bana. Siwezi mambo yenu hata sitaki.
Leta hii simu.
Siwezi.
Hakuna, lazima nijue ukweli leo. Mbona unanificha? Lazima nijue ukweli. Catherine ni nani?
Mzee uongee naye.
Catherine ni nani?
Simjui.
Catherine ni nani?
Simjui.
Kwa nini unataka kuwekana mimba?
Hakuna mimba.
Kwa nini unataka kuuana?
Hata hakuna kuua.
Wacha nikwambie. Kama umekuwa ukinitumia hizi miezi, hebu simama unaenda.
Wacha niende.
Sasa huyu bibi ya semeji yangu ndiye alitoka, na akitoka huko, huyu semeji yangu hakukuwa sawa, alianza ndio alikuwa ameanza kukunywa pombe. Mtoto wake Sara akaolewa na nani? Na mzee wangu John. Mzee wangu anaitwa John. Sasa shida iko hapo.
Yaani mtoto akaolewa na baba.
Baba.
Hold on kiasi manze. Before you continue watching, we are here to advertise jobs. If you have a job to advertise like furnitures, plots, lands and apartments, unataka kuuza ama unataka kurendisha ama unataka kununua, we are here to advertise as wana Kituo Smart KE TV. Without forgetting, pia tunauzanga dawa za herbal, dawa za kienyeji, dawa kama za kuumwa na tumbo, kuendesha, kufura tumbo, kufura miguu, dawa za ugonjwa za zinaa kama STI na UTI. Tunauza hizo dawa zote kama unaumwa na tumbo na kama bado ukienda period unaanza kuumwa na tumbo na kufura. We are here kuadvertise kazi zetu na kuuza dawa. If you want to reach us, call the number that's on screen or 07 14 15 22 08. You can call us or WhatsApp us. Thank you. Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate man. Mungu azidi kuwabariki na kuwazidi kuwabariki zaidi. Leo ni ile tu tarehe tumekuwa tukiendelea kuongeleshana hapa na daktari alikuwa aende mahali cause hata pia kuna watu wamekuwa wakinipigia simu. So alikuwa aende mahali kufanya mambo yake mawili matatu, lakini ni kurudi, amerudi kushughulikia umse. So mimi nataka nione itakuwa namna gani kulingana na hii mambo venye yako. Nataka tu aongee na huyu mama, waongeleshana, amwambie shida yake yenyewe mwenyewe anataka amsaidie. Mimi siko hapo, ni yeye kuongea na huyu mama, wao waambiane wao wenyewe watasaidiana namna gani. So mimi sitaki niongee sana, nitamkaribisha yeye mwenyewe akuje, aweze kuongea na amuongee, tuone wanaongea na daktari. Karibu. Karibu tu. Daktari anakuja, amekuja kwa hapa. Daktari, unaweza kuja uongee na yeye uone. Uone mambo iko namna gani. Muelezee kila kitu. Uone mwenye mtasaidiana. Juu alikuwa tu anapita. Nisema kuna kazi mingi zenye anafanya Uganda na huko Tanzania. Sasa alikuwa tu anapita. So kama sijui alikuwa amekuja kushughulikia watu wake mambo na I don't know. But pia kuna kazi nyingi zangu. Karibu. Tulikuwa unapita pita tu pita pita zako za kawaida. Sasa mimi venye nimekuita ni muda mrefu hatujaonana na hatujaweza kuongeleshana, ni muda mrefu. Kama mara nyingi tuliongea kwa simu, sijui ilikuwa lini. Na leo mimi nimesema asante. Asante kwa kushow up because masaa inaenda yakienda na tuko hapa tuone itakuwa namna gani. So mwenyewe nasemanga unapenda kumtangulisha Mungu mbele. So sijui utatuombea kwanza ama itakuwaje? Asante.
Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu muumba mbingu na nchi, kwa mkubwa wanadamu, kwa ajili ya ufalme wa Israeli, mfano wako Bwana. Tunasema tu ni asante kwa ajili Baba uwepo wako kufika mahali hapa, sio kwa uwezo wetu wala nguvu zetu, ni kwa nguvu zako kufika mahali hapa Baba yangu. Asante kwa maana Yesu unaenda kutenda mfalme wa Israeli. Tunajua kwamba sisi tunafanya kazi, wewe unatenda mfalme wa Israeli. Lolote linapotokea Yesu Kristo mfalme wa ajabu, mwenyewe kasunguke mahali patakatifu kwa Yesu kutusingira na kutuinua. Asante kwa maana Yesu unatenda, katika jina lako tunaomba ni kuamini.
Amen.
Amina. Daktari, karibu na mama ako hapa.
Naijua Bwana.
Jua ni mingi lakini ongea tu na yeye akuelezee.
Mama, nimesikia ukiongea kwa simu, hatujaelewana vizuri, nataka uniambie Unielezee kidogo vile kumeenda, vile kuko, hata angalau nami nijue.
Okay. Asante kwa kukuja. Nimeshukuru sana juu umepatikana. Sasa mambo iko hivi. Niko na bwana yangu anaitwa John.
Nishikie.
Huyo John ameoa mtoto wake. Naye kuna brother yake, yani semeji yangu, naye alianza kukunywa pombe akawa hajielewi.
Kwanza unanipeleka mbio. Umesema bwana yako
Bwana yangu anaitwa John, hatuelewani na yeye.
anaitwa John. Kivipi yani?
Alipotea nyumbani akaenda akaniacha na watoto. Sasa tena akaenda akaoa mtoto wake.
Sasa kidogo kwanza hapo alitoroka nyumbani, alianza nje na akatoka nyumbani ama kulikuwa na shida?
Hakukuwa na shida yoyote, yeye tu alitoka tu hivyo tu venye anaendaga, alikuwa mfanyibiashara.
Hivyo tu.
Sasa yeye alitoka tu kama ni kazi anaenda, akaenda akiendaga hakurudi. Sasa sikujua shida iko wapi, nikajaribu kumfuata kashindwa. Sasa kidogo kidogo, baada ya kukaa hapo 7 years, akaanza tena kuongea na ule msichana wangu mdogo tena, ikaenda hivyo, mimi nikaona
Ati baada ya miaka 7 akaanza.
7.
Kwani kijumla familia yako iko na familia watu wangapi?
Mi tuko na yeye na watoto wawili.
Wawili.
Sasa penye alienda alikuwa anaongea na huyu mtoto wangu mdogo. Haya, alafu wakati alipotea, mimi nilijaribu kumfikia, sikuweza. Saa hizi kutoka atoke huko, naye huyu semeji wangu akaanza kukunywa pombe. After kukunywa pombe akaanza semeji yangu ni ndugu ya bwana yangu na alikuwa na bibi.
Shemeji yako ni ndugu ya bwana yako?
Sasa huyu bibi yake alikuwa na watoto wawili, Sara na mwingine mdogo. Sasa huyu Sara alitoka akiwa 5 years, akaenda na yeye akaenda kuoleka kwingine, huyo bibi ya brother
Akaenda kwa boma nyingine akatoka kwenye alikuwa amemzaa. Sasa ni bwanake alitoka, mamake alitoka hapo kwa bwanake.
Sasa hii Sasa huyu bibi ya semeji yangu ndiye alitoka, na akitoka huko, huyu semeji yangu hakukuwa sawa, alikuwa ameanza kukunywa pombe.
Yeah.
Sasa alikuwa mtu mzuri na alikuwa anajifanyia kazi zake. Sasa akaenda akaharibika, sasa akaanza kulala kwa mitaro, kukunywa pombe, akawa hajielewi. Unasikiliza daktari?
Yes.
Sasa ikawa hivyo. Huyu naye mtoto wake Sara akaolewa na nani? Na mzee wangu John. Mzee wangu anaitwa John.
Hey.
Sasa shida iko hapo.
Yaani mtoto akaolewa na babake mkubwa mdogo.
Baba yake hii mkubwa, baba yake mkubwa
Hey. Sasa babake alikuwa anajua huu mtoto ni wa ndugu yake ama yeye?
anajua, juu anajua ni mtoto wake. Ehe. Sasa mimi ndio nilikuwa natafuta usaidizi na juu umekuja naona mambo itakuwa sawa.
Hiyo ni ngumu. Yaani baba anaoa mtoto wake.
Mtoto wake. Huyu naye bibi yake ndio aliroga huyu mzee wake ndio akakuwa hivyo.
Unajuaje kama alimroga?
Sasa kulingana na alichukua title akaenda nayo. Sasa penye alichukua hiyo title, sasa mimi ndio nilianza kulingana na venye vituko zenye alikuwa anafanya, nikaona ni yeye, naweza kuwa ni yeye amemroga. Juu hatukuwa tunasikizana kwa hiyo familia.
Oh, familia mko ujue,
Hata akiwa huko.
ujue familia mingi tena kwa boma moja wengi huwa wasikizani, si ati amekoroga ama amemroga. Kuna tu ile kitu kama wivu, kuna nia wivu, vitu zingine.
Sasa ndio hiyo, ako na wivu sana. Hiyo wivu ikaingililia mpaka ikafika hapo sasa.
Sasa ndo maana yako kajichasia tu aliroga bwanako.
Alikuwa na
Sasa hapo ulikuwa unataka tukusaidie aje?
sasa mimi nilikuwa nataka huyu mzee semeji yangu arudi sawa, naye huyu John aachilie huyu mtoto Sara, amekwamia Sara, anasema ni bibi yake, naye yule mama arudishe title Mangi.
Yaani baba amechukua mtoto amemkwamia ni bibi yake, mtoto wake, na anajua ni mtoto wake.
Na anajua ni mtoto wake.
Hiyo si laana?
Laana hiyo alileta laana kwa boma.
Kwani nyinyi mnatoka wapi?
Sisi tumetoka Nyeri huko sasa ndio kwetu.
Ndio tulikuwa huko ndio tulikuwa tunakaa na mzee wangu.
Kwa kina bwanako mwenyewe atoka Sema yeye ni Mkikuyu.
Ni huko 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 sasa. Yeye ni Mkikuyu.
Na anachukua mtoto wake mwenyewe.
Yeye anachukua mtoto wake mwenyewe.
Anaenda naye anasema
Ni bibi yake.
Mke wake mwenyewe. Wa. So kwa wataka huyu mtoto atoke kwa mzee arudi kwao ama
Mtoto atoke kwa mzee arudi kwao, naye huyu mama yake arudishe title deed, na huyu mzee shemeji yangu naye apone, arudi sawa. Sasa tunataka
Sasa baba ya Sara apone.
Apone, baba ya Sara apone.
Na Sara mwenyewe bado ako na ule John ama
Ako na huyo John bado. Lakini hata yeye bado kwa ako na shida bado hata yeye.
Na sasa huyu mama ya Sara mwenyewe ako kwa boma ama alitoka
Hayuko kwa boma, alitoka akaenda kuoleka kwingine.
Kaolewa boma lingine.
Akaolewa boma lingine.
Sasa yeye ndiye alienda, alikuwa ameenda na huyu mtoto hiyo miaka.
Hiyo miaka. Sasa hapo uniambie venye utanisaidia sasa hapo.
Hapo kulingana vile tuliongea. Aha. Unataka saa hii saa hii?
Saa hii saa hii. Nataka saa hii saa hii juu hiyo si kitu ya kuwekwa, ndio tumalize mambo irudi sawa.
Tuseme hao watu wako karibu ama wako mbali?
Wako karibu, wanaweza patikana.
Sawa. Sisi tutasaidiana. Vile tulikuwa tumeongea tutasaidiana. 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 Kulingana mimi vile niko, mimi nitakusaidia arudi. Wewe umejipangaje? Wewe umejipangaje?
Mimi kulingana na venye tuliongea, mimi nimetengeneza mambo na sasa nataka wewe kwa upande wako sasa ndio umebaki ukitengeneza mambo ikuwe sawa.
Hapa hapa ama sehemu nyingine sasa?
Hapa hapa tu.
Director anasema usimame hapa kidogo.
Tumeongea na yeye na amesema ataingilia hiyo mambo ndio ajue venye tasaidika.
Sasa uamuzi umefikishana wapi? Juu mimi sitaka kuingilia mambo yenu. Mimi niko tu hapa kusimama mfanye kenye mnafanya.
Sasa nataka huyu daktari aseme tu ukweli ndio na yeye tujue solution penye iko sasa.
Akuambie ukweli Kuwahusu.
Aniambie ukweli ya mambo. Kuwahusu.
Wakiwa ama kama hawako.
Wakiwa.
So unataka tuwaite?
Nataka tuwaite.
Daktari, unaona aje itawaka?
Itawaka. Lakini sasa issue iko hapa. Eti baba alichukua mtoto wake, mtoto wa ndugu yake.
Baba alichukua mtoto wa ndugu yake
akamfanya mke wake mwenyewe.
Akamfanya kinywero. Ukweli Kinywero.
Kimapenzi. Hiyo.
Ehe. Hii simu kwanza nifanye kitu kingine. Sawa. Sasa alichukua mtoto wake akamfanya mke wake real. Na alikuwa anajua huyu ni mtoto wa ndugu yangu.
Na anasema anafanya hivyo sababu ya kufanya nini?
Juu ya Analipisha kisasi.
Analipisha. Analipisha ndugu yake. Analipisha bibi ya ndugu yake alitoroka na vitu zake. Unaona? So yeye anasema tu mama Kenya anataka uwafanya achane na kama wale watafanya hizo vitu. I think umemwelezea.
Nimemwelezea kila kitu.
So ndugu yangu tunawaita ama wabaki juu mimi najua nikipigia mzee simu mzee hawezi kosa kukuja.
Hawezi kosa kukuja.
Na mimi ndamwambia tu akuje maybe na Sara. Na pia nituite Margaret akuje.
Akuje.
Tuone itakuwa namna gani, si ndio?
Yeah.
Tufanye hivyo.
Yeah.
So niite mzee. Wewe kumuita hawezi kuja, si ndio?
Mimi nikimuita hawezi kuja, lakini akiona simu gani atapokea na akuje.
Mimi anakuja juu mimi nimwambia nataka nipeleke inaitwa Lori Loliondo.
Atakuja. Loliondo.
Sasa mwambia mzee kuja unipeleke Loliondo.
Atakuja.
Kuja nipeleke Loliondo. Leo mzee ashiki simu. Oh, koko. Mbona ashiki simu? Ama ako Loliondo kwa babu?
Maybe ako kwa njia atakuja tu.
Hello.
Yes.
Uko namna gani mzee?
Niko salama.
Eh.
Aha.
Sasa mzee,
Eh.
nataka tuongee kidogo.
Aha.
Uko wapi?
Niko mbali kidogo.
Uko Loliondo?
Eh.
Acha uongo.
Niko Kiambu.
O mzee, nilikuwa nataka kukuona kidogo.
Eh.
Nilikuwa nataka tuongee na we mambo, tuone kama tunaweza saidiana.
Okay.
So sijajua kama unaweza pata time kidogo ukuje penye tuko.
Sawa sawa, naweza fika, niko Kiambu, nafika tu haraka.
Uko na kachungwa?
Eh?
Uko na kachungwa?
Kachungwa, niko nako.
Sara.
Eh, niko naye.
So unaweza mconvince mkuje na yeye kidogo?
Sawa, ndala nikimchukua.
Eh?
Tena nikimchukua.
Kuna mambo nilikuwa nataka tukae chini tuongeleshane kidogo.
Eh.
Na kama unaweza kuja na yeye naweza furahia sana.
Sawa, tuko naye karibu.
Mimi hata sina ubaya na nyinyi. Unajua mimi mzee ulini promise soda.
Eh.
Ndio sasa nataka nikuje unibaie soda.
Ah, lazima hiyo.
Unibaie tu soda pia mimi nikunywe soda nisikie vizuri. Eh? Hello? Hello? Hello?
Yes.
Sasa mzee, si unaweza kuja saa hii ama tufanyaje?
Sahi sahi.
Unaweza kuja saa hii?
1 hour, 1 hour.
Ah, 1 hour iko sawa.
Eh, 1 hour.
Na usipitishe 1 hour.
Sawa.
Sawa, asante mzee. Amesema tumpe 1 hour. So pia Na 1 hour ni mingi.
Ni mingi sana.
Ndajua venye ndampeleka niambie akuje. Na Magi pia Margaret anahitajika.
Anahitajika.
Margaret pia.
Margaret pia.
So utaka tuwakuwe wote.
Tukue wote.
Oh, sawa.
Ndio ukweli ijulikane kwa kila mtu.
So wakuwe tu wote. Namba ya Margaret tu kama niko nayo. Director, nani ako namba ya Margaret aniwekee hapa? Eh? Confirm tuone. Nikonfirmia haraka haraka. To save time, to save time, to save time, to save time. Umeweka? Weka haraka. Tunashtuka nini? Hello.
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 Sasa.
Margaret sasa.
Poa sana.
Hey, mambo namna gani?
Niko salama.
Mliweza kusoti mambo yenu?
Bado.
Mzee mlifikishana wapi?
Bado hiyo hatujasuluhisha hiyo mambo, ni ngumu. Si alikataa.
So sasa uko wapi?
Niko tu nyumbani.
Wow, hujatoka. Umetake action gani?
Sasa walisema watatuita, si ndio nangoja.
No, sasa mimi nataka ukuje penye niko. Kuja tu hapa mahali tulikuwa juzi.
Aha.
Na hapo tu utateki muda upi?
Oh, nikuje leo?
Kuja tu saa hii saa hii. Mahali tulikuwa juzi. Si unataka kusaidika?
Eh,
Kuja haraka haraka hapo saa hii saa hii.
Sawa.
Sawa sawa. So, nani mwingine alikuwa anahitajika hapa?
Hiyo Sara. Sara anakuja.
Nimeambia mzaa kuja na Sara.
Na hiyo semeji.
Shemeji ule mzaa atamwendea tu atamleta.
Eh, ule sasa ndio.
Akifika hapa tutamwambia tu aende amlete.
Eh.
Juu mzaa hata si huyo nani, hebu nimuulize. Akuje tu na yeye once, ndio? Tu akuje tu na yeye mara moja. Acha tu akuje na yeye mara moja sababu ya
Akuje na wote wawili.
Akuje na wote wawili.
Eh.
Hello. Hello. Ih, namba ya mzee John iko na nani tena? Ama anaendeshanga tractor?
Hapana.
Hello.
Hello.
Oh, nimedhani nimepigia mzee John. Sorry, sorry. Nilikuwa nataka kuongea na mzee John. Ngoja, si wewe, nilikuwa nipigie mzee John. Pole, si wewe. Acha ni call mzee John. Hello. Hello. Hello.
Yes.
Mzee John.
Yeah.
Sasa
Salama.
Unaweza kuja na ndugu yako anaweza patikana?
Eh, ndugu yangu yuko karibu tu. Niko naye karibu.
So mtafute ukuje naye.
Sawa.
Nataka tukule kambuzi.
Sawa, kabuzi kako tayari.
Eh, mtafute ukuje naye.
Sawa.
Eh, sawa sawa mzee. Na uniletee soda yangu.
Ah, lazima hiyo soda itakunywiwa.
Ah, tafuta mzee John, mzee ukuje naye.
Sawa.
Sawa sawa. Kuna kitu kingine ungependa kuongea haya? Eh? Kuna Daktari, vipi, kuna kitu ungependa kuongea? Kama uko nayo, kama pia hauna ni sawa.
Mimi sina la kuongea.
Simu yako juu naongea. Naongea na mtu. Eh.
So sina la kuongea, nilikuwa tu nimwambie. Sasa kama mzee anatoka tu kwa boma na anatoka anaenda, hasemi, yeye anatoka tu anaenda na anakuwa mlevi. Labda kuna tu jambo hapo katikati kwa hiyo familia, kuna wenye watakiani.
Eh, ndio yeye maybe kuna tu watakiani. So anasema tu anataka umsaidie kureveal ukweli. Hizo mambo mengine mwenyewe maybe atajipanga. Kureveal tu. Si ndio?
Nijue tu ukweli wa mambo.
Ya ukweli wa mambo.
Haina shida. Sasa wacha wafike, tutajua.
Sawa. So mimi nimesema thank you whichever time you're watching at Kitoo Smart KE TV. Nyinyi mnajua venye mambo yanakuanga yakikuwa hivi. Mimi nimesema ni asanti, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wacha tu wangojee tuone wakikuja ni nini itakuwa. Be blessed wherever you are. Kama ni usiku ushinde salama, kama ni mchana basi pia ushinde salama, na kama ni usiku ulale salama. Merry Christmas and a Happy New Year. Bye bye.